Center, kijiwe ambacho ni maarufu. Tupo kwa ajili ya matayarisho ya kwenda uwanjani. Tumepaki gari zetu mbili hapa special haya kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kutoka hapa Karume kuelekea katika uwanja wa nyumbani, uwanja ambao Mheshimiwa marehemu Benjamin William Mkapa ameujenga kwa ajili yetu sisi, na ndio maana hata jina likaja likabadilishwa. Yaani wa viongozi wa Simba wakaenda wakadai jina lao, kwa sababu kwanza uliwekwa Benjamin Stadium, lakini sisi tukasema huu uwanja sio wa taifa, ni uwanja uliojengewa Simba Sports Club. Baada ya Mheshimiwa Mkapa kutoka Ulaya anakuja Tanzania, anaona kama anakuja kupokewa yeye, kumbe mashabiki wa Simba walikwenda kwa ajili ya kuipokea Simba Sports Club, wakati Simba anaenda kumtoa Zamalek katika kombe la klabu bingwa. Simba tulikwenda kuipokea Simba pale uwanja wa Taifa, tulikuwa watu wengi sana. Benjamin Mkapa rais kwa wakati huo alipoona vibe la watu akasema hawa watu wanapenda mpira na nitawajengea uwanja. Kwa hiyo leo tuko katika uwanja ambao hayatabiriki matokeo ya mechi ambazo Waarabu wanapokuja pale, timu za Ulaya zinapokuja pale, ndio tunasema ni mwisho wa reli. Kwa hiyo leo tumejipanga vizuri, tunaenda kumfunga huyu mwenye kidomodomo, kwa sababu anasema yeye ana rekodi ya kuifunga Simba miaka mitatu, vipindi mechi tatu mfululizo, wakati yeye aongei nyuma. Yanga tuzei kumfunga ndani ya miaka 4 hajapata ushindi. Kipindi hicho mwenyekiti wetu ni mzee wetu Dalali, amedumu mwenyekiti Dalali mpaka anamaliza uongozi wake, Yanga hajapata ushindi. Watu hawaongei, waandishi wa habari hamtoi hizi takwimu. Yanga walikaa miaka 7 hawajai kuifunga Simba kuanzia 2001 mpaka 2008. Yanga hajawahi kupata ushindi.
Kasahau mada ni ipi? Mkumbushe leo tunaenda kucheza dabi. Habari Dalali aliwahi kuwa Simba. Haya sasa mkumbushe Mangungu, mbona mwenzio aliwahi kuyashinda Yanga? Yaani yeye waongelee leo mabambo atapotea.
Haya basi tuambie wewe sasa, tuambie wewe huyu mtani unamwambia nini? Mtambie.
Yaani mtani yeye, nachomkumbusha mtani yeye sasa hivi kwa Yanga ni kama mwembe uwani, na ukitaka kuiongelea Simba sasa hivi usiseme Simba na Yanga, sema Yanga anaenda kucheza na mtani wake, na dabi ya uwanjani ishaondoka tena, imebaki dabi ya mashabiki kama hivi uwanjani. Yanga 5 Simba 1, uwanjani Yanga 2 Simba 1, uwanjani Yanga 1 Simba 0.
Haya, tuambie leo ngapi? Leo ngapi? Leo ngapi?
Leo naziona kama 5 plus zinaendelea huko.
Bwana, shabiki wa Yanga akasema 5, shabiki wa Simba anayepinga yuko wapi? Shabiki wa Simba anayepinga yuko wapi? Haya, tuambie unaitwa nani?
Bwana, kwa jina naitwa Ali Musa Sekula, kwa jina Benchika. Yaani Yanga leo pale mbele yuko Ateba, nyuma Debora Fernandes, sawa. Hapo hapa nyuma kabisa kuna mtoto mmoja hivi ana kesi yake hapo TFF, anaitwa Yusuf Kagoma. Hiyo timu hiyo kwa kikosi hicho Yanga anakufa zaidi ya goli 5. Nampa Simba 85%.
Bwana huyu kasema Yanga anakufa 5. Haya, shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga, tutetee chama. Yanga njoo tutetee chama bwana.
Asante. Kwa jina naitwa Madison Laiza, mwenyekiti wa tawi la Karume sokoni. Kwa watu wa Simba naona hata mechi yenyewe wameanza kuikimbia nje ya uwanja, na ndio maana hapa kijiweni kote huoni mshabiki wa Simba ambaye amevaa jezi. Tuna slogani yetu ya leo, tokomeza Simba mjini, tokomeza Simba, tokomeza Simba, tokomeza Simba. Hadi kesho.
Bwana, sikiliza. Huyu yeye amedai kuwa hakuna shabiki wa Simba ambaye anavaa jezi. Wakati ukiangalia hapa mashabiki wengi wa Simba ambao wamevaa jezi. Ubaya! Ubaya!
Haya, wana Yanga.
Kwa majina naitwa Isa Nyanda. Mimi nawakilisha Simba Sports Club. Napenda kuongea kwamba wana Yanga wasije na matokeo mfukoni. Simba hii sio ile. Hii ni Simba nyingine na ushindi upo na magoli 3-0 wanakufa. 3-0.
Haya.
Unaambiwa Ateba amegoma kula leo siku ya tatu. Anakwambia hadi mpaka dabi ishe. Yaani Ateba amegoma kula mpaka dabi ishe.
Haya, sasa Sasa patikani wana Yanga mmoja aje atuambie chama lake analotaka lianze namba 1 mpaka 11, alafu atuambie mwisho wa siku nani anapotezwa uwanjani. Haya tu. Haya.
Bwana, leo namba 1 ni Diarra, 2 kwa Sasio yao, Chandra Kiboka, Jobu, Baka, Aucho, Ndasi ya Abasi. Kuna Maxi, Aziz Ki, Pacome na Dube. Kikosi hiki Simba lazima tokomee mjini. Na kauli mbiu yetu kikosi lazima Simba tokomee mjini. Na kikosi hiki ya ndugu zanguni, tuambie ukweli kwamba kwa namna tulivyo Yanga, Simba ni kama KMC. KMC kala 5, KMC kafa 3, mechi ya mwisho kafa 1. Simba mechi kama Simba mechi ya kwanza naye alifungwa kama KMC. Mechi ya kwanza kapigwa 5, mechi ya pili 2, mechi ya tatu 1. Na wote walipofungwa wameshangilia.
Haya, wana Simba yuko wapi? Aje atupangie leo kikosi chake. Mtu wa Simba aje atupangie kikosi lake.
Asante, asante, nimerudi tena kwa awamu nyingine. Bwana, timu ya leo ambaye naipa 85% ya ushindi, namba 1 kama kawaida Spider Kamala. Sawa eh? Hakuna golikipa kama huyo. Namba 2 sawa, Shomari Kapombe. Sawa. Namba 3 sawa, Zimbwe. Namba 4 kuna mtu anaitwa nani huyu? Hamza.
Wewe umemsahau tena.
Hamza. Namba 5 anaitwa sawa, Ukuta wa Iliko. Namba 6 anaitwa Kagoma. Namba 8 sawa, kuna mtu anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Hii jezi namba 17 kuna wachezaji wengi walikuwa wanaikataa, lakini alipokuja Debora Fernandes akasema mimi ni fundi wa mpira zaidi ya Chama. Na kweli unajua ndugu mtangazaji, sisi Simba hatujampa ustaa Debora Fernandes, ila Yanga ndio aliyompa ustaa pale Simba Debora Fernandes, ila sisi Simba hatuna star bado hata mmoja.
Haya, malizia kikosi chako, malizia.
Alafu namba 10 kuna mtu mmoja anaitwa Charles Ahoua. Huyu mtu pasi zake hazijulikani zinatoka saa ngapi. Sawa? Sasa balaa alipo pale kwenye namba 9 kuna mtu anaitwa Lenin Messi Ateba. Huyu mtu ana wiki hajala. Alafu namba 11 sawa,
Sasa atachezaje na njaa? Atachezaje na njaa?
Ajala. Namba 11, namba 11 anaitwa Budo aka sawa, Joshua Mutale. Mikimbio yake Joshua Mutale anamwambia kwamba anakimbia kimbia leo hii sawa, namdhamiria Joshua Mutale atafunga goli. Narudi kwenye namba 7 kuna mtu anaitwa Kibu Dennis Mkandaji, kila mechi ya watani wa jadi anafunga, na kwa hiyo kesho, na kwa hiyo leo atafunga. Ukiangalia kwenye michezo ya timu ya taifa sawa, kuna goli amekosa juzi. Simba na Yanga huwa tunaogana, alikosa goli juzi tayari lishafutwa, leo atafunga goli la kichwa vile vile. Kwa ndugu mtangazaji, Simba tunashinda goli 5. Pointi yangu ni ile ile, goli 5. Ubaya, ubaya, ubaya.
Haya, sasa tunapata busara. Wanasema kijiji hakiwezi kwenda bila wazee. Sasa tunapata busara za mzee. Amesema yeye ni shabiki wa Yanga na ana neno la watu wa kuambia wana Yanga. Haya, kijiwe cha Karume kinamwita mzee Mpili wa Karume. Haya, mzee Mpili wa Karume, tuambie wewe huu mchezo unauonaje?
Huo mchezo mwepesi kwa sababu mchezo huu
Atupe jina lako kwanza hapa wewe.
Mimi naitwa Hassan Sultani Likwayu, mzee wa Yanga Karume, na mzee mmoja najua kupanga kujua mpira mwanzo mpaka mwisho. Nasema kwamba hao wenzetu wa Simba wanaingia kama underdog, kwa sababu unaona ajabu toka ligi mwaka 65 tunaanza ligi hakuna mtu anafungwa mara tatu mfululizo, lakini Simba mwaka katia aibu mara tatu mfululizo anafungwa Simba. Sasa wao wanakwenda kama underdog, wanakwenda kwamba yani kwa hali na mali wafunge Yanga. Mimi nasema hawawezi, hawana wachezaji wa kuwafunga Yanga. Yanga tuna wachezaji wa kimataifa. Ukiangalia pale kuna mtoto anaitwa jina lake huyo Aziz Ki. Alafu unakwenda kumwangalia kuna mtoto anaitwa jina lake nani huyu Kapombe. Alafu unaenda kumuona Mtoto anaitwa jina lake nani huyu?
Chama.
Chama. Hapo mtoto sasa, ndugu zangu watatembea wapi? Yaani hao
Haya, sawa. Sasa tupe matokeo yako mzee. Wewe baada ya kuangalia kuskuti huku na huku, wenzie huko wamekwambia leo Simba nakufa ngapi?
Simba si atumui mengi sababu ndugu yetu kimua mengi tunamuonea huruma mbili tunamtosha.
Aha.
Tunamuua mbili mradi pointi 3. Sababu tunamuonea huruma ndugu huyu. Ana msiba mkubwa. Leo anasikia kuna wachezaji hawajakuwa. Kwa hiyo msiba uliokuwa nao hawa ni maiti bado kuzikwa. Leo kama kwenda kusonoa nyuzi tunatoa wamevaa sanda. Leo tunaenda kutoa kusonoa zile nyuzi zilizofungwa wakati wa operation. Leo tunaenda kutoa operation kufungua zile nyuzi. Tena nyuzi tunafumua zilizofungwa katika mpira, yani wa kufungua. Yaani baada ya kufunga ukawesanga ukapiga goli moja bila. Sasa kwa kupiga bila leo tunakutoa zile nyuzi wale operation kushonwa. Tunaenda kushona tena mpya kutoa tena nyuzi. Kwa hiyo Simba bao mbili zinatosha. Ila wa Yanga Simba hawaogopi Yanga.
Wala wasara heri msese. Hizi zilikuwa ni tambo za mashabiki wa hapa kijiwe cha Karume, kijiwe maarufu kabisa cha kahawa, kijiwe ambacho siku ya leo kina vibe ya kutosha, kama ambavyo mmewasikia wao wenyewe wanawatambia wenzao huku wakisema kwamba Simba anakufa, wengine wakisema kwamba Yanga anakufa. Lakini nikiwa hapa kijiwe cha Karume, naomba kwanza niwakumbushe wadau wa EA Radio Fantasy League kwamba hii ni ligi yenye maokoto na ni ligi ambayo kwa asilimia kubwa inagawa maokoto kwa kila mtu ambaye anamiliki smartphone ama internet yoyote. Unachotakiwa kufanya, tembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com. Ukifika huko jaza taarifa zako, halafu kaandike kodi ya kibabe kabisa ambayo ni FZLTBJ, kwa sababu mshindi wa kwanza mpaka watatu wanapata shilingi 100,000 na mshindi wa nne mpaka wa sita hawa wanapata shilingi 50,000. Hii Radio Fantasy League imedhaminiwa kabisa na watu super kabisa kutoka kijiwe cha kahawa hapa Karume. Lakini niwakumbushe jambo moja, wanangu wa Karume wanataka kuwaaga wana wa Kipenga Xtra. E bwana, na salamu yao kama ifuatayo: Kipenga Xtra.
Sisi ndio wenye timu.
Haya, tunaipiga tena hiyo wanangu, Kipenga Xtra. Bwana, hawa ndio wenye timu, wanasema ubaya ubwela, na wengine wanatamba kabisa, wanakwambia wewe uogopi. Haya basi, wana Simba, wana Simba, wana Simba, tunapiga ubaya ubaya. Haya, wana Yanga, wewe wewe wewe. Bwana, hizo zilikuwa ni salamu kutoka hapa kijiwe cha kahawa Karume, na nayo kuletea hizi ngenga kutoka huku si mwingine bali ni mimi Samuel Rashid Wakanda underscore public, lakini usahau siku zote hashtag inatembea na ni kubwa kabisa, Iringa's Finest. Na sign out wa Stara Heri Msese.
Sawa, asante sana Samuel Rashid Wakanda na Sky Republic, Mr. IT Man Ringa Finance, kijana kutokea Miomboni, Iringa, Tanzania, kwa kuweza kutupatia.